Vituko navyo havijabaki nyuma katika uchaguzi ambao unaendelea katika taifa la Kenya, na hii ni mara baada ya mwanaume mmoja kuamua kutinga katika kituo cha kupigia kura akiwa amevalia taulo bila ya kuwa na nguo nyingine yoyote, kwa maana ya kuwa akiwa kifua wazi, lakini pia akiwa na mswaki mdomoni. Picha mbalimbali zinamuonesha kijana huyo akiwa amesimama kwa ajili ya kusubiri kupiga kura sambamba na watu wengine waliofika kituoni hapo. Sasa yeye akizungumzia tukio hilo anasema kwamba ameamua kufanya hivyo kutokana na ukweli kwamba alichelewa kuamka, lakini wakati huo huo alikuwa akihitaji kupiga kura. Amedai kuwa mmoja wa marafiki zake alimwamsha na kuongeza kuwa hakujali nguo zake ili mradi tu afike kituoni kupiga kura kwa wakati. Nikimnukuu kijana huyo aliyetajwa kwa jina moja la Fredi, anasema kwamba nilikuwa nyumbani kwangu nimelala kwa sababu nilikuwa nimechoka kutoka kazini kabla rafiki yangu mmoja kuja na kuniambia kuwa ni wakati. Sikuweza kujiandaa kutokana na ukweli kwamba ningechelewa, na kwa sababu hii nilitoka nje ya nyumba yangu na kwenda kituo cha kupigia kura. Sielewi kwa nini watu wanafanya hivi, sio kawaida. Bado sote tumekuwa na haraka wakati mmoja katika maisha yetu. Ninataka kupiga kura na kurudi nyumbani, sitaki hadithi zozote. Sasa ngoja nipige kura, amesema kijana huyo Fredi. Katika mitandao mbalimbali ya kijamii hivi sasa amekuwa maarufu mno katika taifa hilo la Kenya kutokana na hicho ambacho amekifanya. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hicho? Mimi ni Harith Jaha.